Kipindi cha miaka 21 ni kipindi cha kutosha kujifunza tunataka serikali ya aina gani. Na tumekubaliana kwamba tunataka serikali ya hiari, ya hiari, ya hiari. Yaani sisi wananchi wa Tanzania, watu wazima, tuamue wenyewe utaratibu wetu wa serikali hiyo. Tunataka namna gani? Tumesema tunataka serikali ya kuchagua. Tunakaa wenyewe tunasema safari hii bwana, wewe ndio tunataka utuongoze. Tunasema hivyo. Sio mtu anazaliwa na mama yake tu na sifa yake ya kututawala ni kwamba kazaliwa na mama yake. Hii hatupendi.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Charles William kupitia Sauti ya Zungu inatirisha wino na kukurejesha hadi mwaka 1985 ambapo ilikuwa ni mara baada ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuamua kung'atuka katika kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alichokikalia tangu mwaka 1962. Wakati huo nchi ikijulikana kama Tanganyika. Nyerere aliamua kuchukua uamuzi huo baada ya kuhudumu kwa takribani miaka 24 huku akiahirisha mara kadhaa kuachia wadhifa wa uraisi kutokana na kushauriwa na watu wake wa karibu aendelee kubaki madarakani. Hapo awali Mwalimu Nyerere alitaka kuachia urais wa Tanzania mwaka 1980, lakini kutokana na hofu kuhusu nani anaweza kuwa mrithi wake thabiti na madhubuti, baadhi ya washauri wake wakamsihi aendelee angalau kwa miaka 5 zaidi. Nyerere aliambiwa kwamba bado nchi haijawa na mfumo mzuri wa kupishana kwenye madaraka wala mfumo sahihi kwa kutambua na kulinda vipaji vya uongozi, hivyo si sawa yeye kuachia madaraka ya urais mapema. Lakini pia akaambiwa kuondoka madarakani wakati nchi ikiwa na hali ngumu sana ya kiuchumi baada ya kutoka katika vita dhidi ya Idi Amin Dada wa Uganda na Jumuiya ya Afrika Mashariki ikiwa imevunjika, ingekuwa ni sawa na baba wa taifa kulitelekeza taifa katika mazingira magumu na yanayohitaji busara za uongozi wake ili kulivusha. Lakini ilipofika mwaka 1985, Mwalimu Nyerere hakutaka tena kumsikiliza mtu na akadhamiria kung'atuka. Mtihani mkubwa kwa taifa la Tanzania ikawa ni kumpata mrithi sahihi wa mwanasiasa huyo ambaye angeungwa mkono na makundi yote muhimu, pande zote muhimu za muungano, yani bara na Zanzibar, viongozi wa dini, wananchi wa kawaida na vigogo wa vyombo vya ulinzi na usalama, hususan jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ. Kichwani mwake Mwalimu Nyerere alikuwa na majina kadhaa yanayoweza kuvivaa viatu vyake vya uraisi, ingawa alikuwa na mgombea wake ambaye alikuwa anaamini ndiye anafaa zaidi kwa ajili ya kubeba jukumu hilo zito la uraisi wa nchi. Day 2 News tupo tayari kukusimulia hatua kwa hatua jinsi mchakato wa kumpata mgombea urais wa CCM ulivyofanyika mwaka 1985 na hatimaye uteuzi wa mwisho kufanyika. Mwandishi wa makala hii ni shahidi wa Jamhuri Charles William. Ninayekusimulia ni mimi Kelvin Raphael Zungu. Karibu upate uhondo. Day 2 News.
We enlighten the dark side.
JWTZ lisimuunge mkono mgombea huyo na labda kufanya mapinduzi kama ilikuwa ikitokea katika baadhi ya nchi za Afrika baada ya waliopigania uhuru kutoka madarakani. CCM. Ijumaa ya tarehe 2 Agosti mwaka 1985, Mwalimu Nyerere alihutubia jeshi, yani JWTZ, ili kuweka hali ya mambo sawa, ikiwa ni wiki mbili kabla ya CCM kufanya uteuzi wa mgombea wake wa urais. Mwalimu Nyerere alihakikishia JWTZ, ambayo nayo ilikuwa ni sehemu ya CCM chini ya mfumo wa chama kimoja, kuwa vikao vya juu kwa maana ya kamati kuu na halmashauri kuu vitahakikisha vinampitisha mgombea mzuri na mwenye uwezo. Katika hotuba yake iliyoashiria kulionya jeshi kutokuwa kikwazo wala kumuingilia rais ajaye wa Tanzania, Mwalimu Nyerere alisema hata yeye mwenyewe atakuwa mtii kwa rais ajaye na hatomuingilia kwa namna yoyote ile katika uendeshaji wa nchi.
Baada ya hotuba yake kwa jeshi, Mwalimu Nyerere akiwa ni amiri jeshi mkuu, rais wa nchi na mwenyekiti wa CCM taifa, sasa kaanza rasmi mchakato wa kukamilisha upatikanaji wa mgombea urais. Presha kutoka ndani na nje ya CCM katika kinyang'anyiro cha urais ilikuwa juu kweli kweli. Dakika zilizosalia kabla ya uchaguzi zilikuwa haziruhusu hata kuku kumeza punje ya mchele. Baadhi ya watu walihofia kuwa Mwalimu Nyerere angeweza kuja na jina la mgombea mmoja tu anayemtaka katika vikao vya chama, na kwa kuwa ilikuwa ni zama za chama kimoja, ikaibuliwa hoja kuwa ni vyema CCM ikapitisha wagombea wawili wa urais ili mwisho wananchi ndio waamue kwa kura nani awe rais wa pili wa Tanzania. Mwalimu Nyerere akaikataa katakata hoja hii, akisema ingawa kwenye ubunge na udiwani CCM ilikuwa ikiwapelekea wananchi wagombea wawili mpaka watatu ili wawapigie kura na kuamua nani awe kiongozi, lakini ni hatari sana kuwa na wagombea urais wawili wa CCM watakaozunguka nchi nzima kufanya kampeni, kwani wanaweza kuacha majeraha makubwa ya kisiasa katikati ya kampeni na hata kuzorotesha umoja na mshikamano wa kitaifa. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tayari alikuwa ameandaa majina matatu ya watu wanaoamini wanaweza kuongoza nchi, na alikuwa ameandika majina hayo na kuyaweka katika mfuko wa kushoto wa kaunda suti yake ili kwenda kuyawasilisha katika kikao cha kamati kuu ya CCM. Majina hayo yalikuwa ni ya Rashid Mfaume Kawawa, AliHassanMwinyi na Daktari Salim Ahmed Salim. Inaaminika kwamba kwa sababu Mwalimu Nyerere alikuwa muumini mkubwa wa umoja wa kitaifa na taifa la Tanzania lilikuwa changa kwa wakati huo, Mwalimu alitamani rais anayefuata awe Muislamu kwa dini, kwa sababu yeye aliyekuwa akimaliza uongozi alikuwa muumini wa dini ya Kikristo. Ndiyo maana alipendekeza majina matatu ya Rashid Kawawa, Salim Ahmed na Ali Mwinyi. Inaaminika pia Mwalimu Nyerere alitamani kama wajumbe wa kamati kuu ya CCM na halmashauri kuu waridhie rais anayefuata awe anatoka upande wa pili wa muungano, kwa maana ya Zanzibar. Kati ya majina matatu aliyoyapanga kuwasilisha kwenye vikao vya chama, Kawawa hakuwa Mzanzibari, lakini Mwalimu aliliweka jina lake kwa sababu Kawawa alikuwa ndiye kiongozi mzoefu zaidi serikalini na kwenye chama, ili vikao viwe na uwanda mpana zaidi wa kuchagua bila kuonekana Nyerere amelazimisha rais atoke Zanzibar. Kawawa aliheshimika sana kwa sababu alikuwa ameshiriki harakati za uhuru wa Tanganyika sambamba na Mwalimu Nyerere, lakini pia alikuwa amehudumu kwa muda mrefu kama waziri mkuu wa Mwalimu Nyerere na pia alihudumu kama makamu wa pili wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kawawa pia alihudumu bila kukoma katika wizara mbalimbali katika miaka 24 ya uongozi wa Mwalimu Nyerere. Kawawa alishadumu pia kama katibu mkuu wa CCM na baadaye alipanda zaidi na kuhudumu kama makamu mwenyekiti wa CCM taifa. Kama CCM angehitaji rais anayefuata awe anayejua vizuri nchi ilipotoka, ilikopita na inakoenda, na anayekijua kinagaubaga chama ili aweze kuendeleza mazuri ya Nyerere, basi Kawawa ndiye aliyekuwa mtu sahihi zaidi kwenye nafasi ya urais wa Tanzania. Hata hivyo, kwa watu wa karibu wa Mwalimu Nyerere ilikuwa ikifahamika kuwa baba wa taifa alitamani zaidi Dr. Salim Ahmed Salim ndiye awe mrithi wake katika nafasi ya urais, na alikuwa na sababu kadhaa. Mmoja, Mwalimu alikuwa amemwandaa Dr. Salim kuwa kiongozi mkuu wa nchi kwa takribani miaka 20, ambapo alianza kuteuliwa tangu akiwa na miaka 22 tu mnamo mwaka 1964 alipoteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Misri. Mwalimu Nyerere pia alimteua Dr. Salim kuwa waziri na baadaye akamteua kuwa waziri mkuu wa Tanzania, ikiwa ni mwaka mmoja na nusu kabla hajaachia madaraka. Sababu nyingine ni kwamba Mwalimu Nyerere alihitaji kiongozi ambaye ni kijana sana, lakini anayefahamu nchi. Aliamini kiongozi kijana angeipeleka kasi ya maendeleo kuwa kubwa zaidi, lakini angekuja na mawazo mengi mapya ya kuboresha kazi iliyofanywa na viongozi wapigania uhuru. Kwa sababu mpaka kufika mwaka 1985 Mwalimu Nyerere alikuwa na umri wa miaka 63, Rashidi Kawawa alikuwa na miaka 59 na AliHassanMwinyi alikuwa na miaka 60. Hivyo Mwalimu Nyerere alitaka rais ambaye kwa umri wake ni kizazi tofauti kabisa. Ndiyo maana akatamani Salim Ahmed Salim alikuwa na miaka 43 tu ndiyo abebe mikoba kama rais wa pili wa Tanzania. Muda mfupi kabla ya kikao cha chama cha tarehe 15 Agosti 1985, Mwalimu Nyerere aliwaita wazee mashuhuri wa Zanzibar na kuketi nao kitako. Akitaka maoni yao, akawaeleza kuwa ana majina mawili ya Wazanzibari ambao anadhani wanafaa kabisa kumrithi kwenye urais, ingawa anadhani mmoja anafaa zaidi. Akayataja majina hayo kuwa ni Dr. Salim na Mwinyi. Wazee hao mashuhuri wa Kizanzibari walikuwa ni pamoja na Saidi Abdalla Natepe, Hassan Nasoro Moyo, Ali Mzee na Hamis Darwesh. Kwa pamoja, huku akimtazama Nyerere machoni bila kupesa macho, wakamwambia kuwa kati ya majina hayo mawili mmoja tu ndiye anafaa kuwa rais wa Tanzania. Mwalimu akashika tama na kuwasikiliza kwa umakini. Wakamwambia Mwinyi ndiye anafaa kuwa rais wa Tanzania. Mwalimu akashangaa na kuwauliza kwa nini? Wakamwambia mmoja ni kwa sababu tayari ameonyesha ustadi mkubwa wa kiuongozi katika mwaka mmoja aliohudumu kama rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, kwani alifanya mabadiliko makubwa sana katika uendeshaji wa serikali na kuleta mageuzi makubwa sana ya kiuchumi. Wakaeleza kuwa kwa sababu tayari Mwinyi ameiongoza Zanzibar kama rais na amewahi kuhudumu kama waziri katika wizara nyingi katika serikali ya muungano, huyo ndiye mtu anayefaa zaidi. Mwalimu akawajibu kwa kuwauliza, mbona hata Salim Ahmed Salim ana uzoefu mkubwa, kwani ameshahudumu kama waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nafasi ambayo ndio alikuwa msimamizi mkuu wa shughuli za kila siku za serikali. Lakini pia akawaambia Salim anaweza kuleta mageuzi makubwa zaidi, kwani amejifunza mengi yanayohusu uchumi wa kisasa na maendeleo ya sayansi na teknolojia alipokuwa mwakilishi wa kudumu wa Tanzania Umoja wa Mataifa, lakini alipokuwa balozi katika mataifa mbalimbali yaliyoendelea ikiwemo Misri, China, India na Jamaika. Wazee wale wa Zanzibar wakamwambia wanazo sababu zingine kadhaa kwa nini Salim Ahmed Salim hafai kuwa rais wa Tanzania. Mwalimu akawaambia zitajeni. Wakasema kwa taarifa walizonazo wao kama wenyeji wa Zanzibar, Dr. Salim ni miongoni mwa watu walioshiriki kuratibu mauaji ya rais wa kwanza wa Zanzibar hayati Sheikh Abeid Amani Karume mnamo mwaka 1972. Mwalimu akashtuka na kushangaa sana kwa sababu aliamini Salim alikuwa akisingiziwa, kwani hakuwahi kupewa taarifa ile na vyombo vyake vyote vya intelijensia. Akawauliza wazee wale, kuna sababu zingine tofauti na hii? Wakasema ndiyo. Akawaambia zitajeni. Wazee wa Kizanzibari wakasema hawawezi kutawaliwa na mtu ambaye ni hizbu, wakimaanisha kuwa Dr. Salim alikuwa na uhusiano wa moja kwa moja na uliokuwa muungano wa vyama vya upinzani vya ZNP na ZPPP ambao waliwahi kuiongoza Zanzibar mwishoni mwa mwaka 1963 na uongozi wao ndio uliopinduliwa katika mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, Mzee Abdalla Saidi Natepe, Mzee Hassan Nasoro Moyo na Hamis Darwesh wakadai kuwa Dr. Salim haamini katika mapinduzi yaliyofanyika mwaka 1964 na hata katika maeneo ya wazi na sirini huwa hatamki neno mapinduzi daima, ambalo ni kibwagizo kinachosisitiza kuyadumisha na kuyalinda mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Mwalimu Nyerere akaiona hatari iliyo mbele yake katika namna ambayo hakutarajia. Akaona wazi dalili za uwepo wa nyufa na mparanganyiko mkubwa ndani ya CCM, hususan upande wa Zanzibar, kama atapitishwa Dr. Salim kuwa rais wa Tanzania. Ingawa alijua kuwa mengi yanayosemwa kuhusu kijana aliyemlea na kumwandaa kiongozi yalikuwa ni ya uongo, lakini hakutaka kulazimisha mambo. Ingawa vigogo wengi ndani ya chama na serikali walikuwa wakiamini ingekuwa ni jambo jepesi kabisa kumpitisha Dr. Salim kuwa mgombea pekee wa urais wa CCM, lakini jambo hili liligeuka kuwa gumu na lenye utata mkubwa kutokana na misimamo ile mikali iliyotolewa na wazee wa Zanzibar. Akiwa na majina matatu ya anaowapendekeza kuwa warisi wa mikoba ya urais, Mwalimu Nyerere aliyewasilisha kikaoni, huku Rashidi Kawawa akiomba kujitoa kwa sababu yeye tayari amefanya kazi na Nyerere kwa muda mrefu kama msaidizi wake wa karibu kabla na baada ya uhuru. Hivyo akasema kwa sababu Mwalimu anatamani zama mpya za uongozi, isingekuwa sahihi yeye kuwania urais. Ndipo wajumbe walipotakiwa kuyajadili majina yaliyobaki kwa maana ya Mzee Mwinyi na Dr. Salim.
Mjadala ukaanza kwa kulijadili jina la Mwinyi, huku wajumbe wengi kutoka Zanzibar wakionekana kumuunga mkono kwa wingi kwa hoja mbalimbali, na wajumbe wa mkutano kutoka Tanzania bara nao wakionekana kushawishika kwa hoja hizo. Kwa busara ya mwenyekiti wa chama ambaye alikuwa Mwalimu Nyerere akasema kwa kuwa Mwinyi ameungwa mkono kwa wingi, hakuna haja ya kikao hicho kuanza kulijadili jina la Dr. Salim, na badala yake
Namtangaza ndugu AliHassanMwinyi kuwa ndiye aliyechaguliwa.
za nchi, huku Mwalimu Nyerere, Dr. Salim na Rashid Kawawa nao wakiongoza huku na kule kumnadi mgombea aliyepitishwa na chama kwa maana ya Mwinyi. Hatimaye Jumapili ya tarehe 27 Oktoba mwaka 1985 ukafanyika uchaguzi mkuu ambapo wananchi walipiga kura ya ndio au hapana katika nafasi ya urais. Tofauti na nafasi ya ubunge ambayo CCM ilikuwa imesimamisha wagombea wawili mpaka watatu katika baadhi ya maeneo, na wananchi walikuwa wakichagua mmoja wa wagombea ili aweze kuongoza katika nafasi hizo. Huu ulikuwa ni uchaguzi mkuu wa tano kufanyika Tanzania baada ya ule wa mwaka 1965, 1970, 1975, 1980. Ijumaa ya tarehe 1 Novemba mwaka 1985, mwenyekiti ya tume ya uchaguzi Chifu Adam Sapi Mkwawa alitangaza matokeo ya uchaguzi wa urais katika ukumbi wa Diamond Jubilee, Dar es Salaam. Katika matokeo hayo, AliHassanMwinyi alipata kura milioni 4.7 kati ya kura milioni 5.1 zilizopigwa, ambapo watu takriban 215,000 walipiga kura za hapana kwa mzee Mwinyi. Kura hizo zilikuwa sawa na ushindi wa asilimia 92.20 kwa mzee Mwinyi. Hapo ndipo Rais Mwinyi akawa ni rais wa pili wa Tanzania katika namna ya kushangaza na ambayo haikutarajiwa na wengi. Lakini miezi michache kabla ya uchaguzi, Mwinyi mwenyewe hata yeye hakuwa akiwaza kuwa siku moja angeweza kuwa rais wa Tanzania. Aliamini wapo watu waliojiandaa zaidi kufanya kazi hiyo na sio yeye, lakini jukumu hilo zito lilimwangukia yeye katika mazingira tatanishi na yasiyotarajiwa na wengi.
Mimi AliHassanMwinyi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Bila shaka umeenjoy kupata simulizi hii ya mkasa wa urais wa AliHassanMwinyi mnamo mwaka 1985. Mwandishi wa makala haya ni shahidi wa Jamhuri Charles William. Endelea kukaa karibu nasi Day2 News kwa sababu bado tunazo simulizi nyingi sana kuhusu siasa za Tanzania. Hii ni Sauti ya Zungu. Unaweza kutuandikia kupitia @officialzungu_ na @charles_william2 kupitia Instagram. Lakini pia unaweza kutufollow peji yetu ya Instagram, tunatumia @Day2News. Hii ni Day2 News.
We enlighten the dark side. The dark side.